Tukufananishe na nini? Oh, nina imani na wewe Mungu wangu, bado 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 bado, sisi tuna imani na wewe Mungu wangu, bado. Tumekuja tukutane na wewe Baba, tumekuja tupokee uponyaji Yesu. Bado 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 bado, tuna imani na wewe Mungu wangu, bado. Oh, bado bado bado, bado Yesu, na imani na wewe Mungu wangu, bado. Tunapoona kushindwa, wewe umekuwa msaidizi wa karibu, umekuwa ukitushikilia na mkono wako wa kuume, umekuwa ukitupigania Bwana. Wewe umekuwa nguvu zetu, wewe umekuwa msaada wetu, wewe umekuwa tumaini letu, wewe umekuwa kimbilio letu. Tunaposhindwa, tukikukimbilia tunakuwa salama. Oh Bwana, pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Tunamaanisha Bwana tunaposema asante kutoka kwa mioyo yetu. Tunamaanisha tunaposema pokea sifa za mioyo yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh, hakuna kama wewe Bwana. Nani kama wewe? Nani tumpe utukufu kama sio wewe Bwana? Nani tumwabudu asubuhi ya leo kama sio wewe? Nani tumpe heshima zetu kama sio wewe? Umetupigania Bwana, umetusaidia hata kwa kazi zetu. Hatujakosa chakula Bwana, hatujakosa mavazi Bwana, neema yako imetutosha. Hatuwezi tukakulipa kitu kingine kama sio kukuletea mioyo ya shukrani mbele zako. Oh Bwana, neema yako ndiyo imetubeba, neema yako ndiyo imetusaidia, neema yako ndiyo imetushikilia Bwana. Bwana, kuna wengine wamelazwa mahospitalini, wengine hawawezi wakakula, wengine hawawezi wakaongea, wengine hawawezi wakasimama, maana miguu yao ina shida. Bwana, miili za watu wako ziko mahospitalini, wengine wamedhoofika, wengine wao wamekata tamaa. Tunaomba asubuhi ya leo wale wako mahospitalini, nyosha mkono wako Bwana wa uponyaji ukawafikia Bwana. Waliokata tamaa wakiwa mahospitalini, ukawe tumaini lao asubuhi ya leo, ukawe msaada wao asubuhi ya leo. Wengine Bwana wamevunjika miguu, wengine wamepata maajali tofauti. Tunawaombea asubuhi ya leo uponyaji wa haraka Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante kwa ukuu wako Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Yatima na wajane tunawaleta mikononi mwako Bwana, ukawasaidie Bwana. Wewe ni baba wa yatima, Na mume wa wajane asubuhi ya leo. Oh Bwana, ukawasaidie chochote wanachotaka Bwana, ukawatimizie Bwana, maana ahadi zako ni za milele. Kuna wengine wamefungwa magerezani Bwana, wengine walifungwa kwa makosa ambayo sio yao. Simama na wao asubuhi ya leo, simama na watu wako asubuhi ya leo Bwana. Bwana, wengine walifungwa ni kwa sababu ya makosa. Tunaomba maana wewe ni Mungu ambaye umejawa na rehema na neema mingi, ukawahurumie asubuhi ya leo. Bwana tukuka Bwana, hata kanisa lako Bwana tunalileta mikononi mwako asubuhi ya leo. Wachungaji, washirika, vijana na watoto wadogo tunawaleta mikononi mwako asubuhi ya leo. Simama na kanisa lako Bwana, tusaidie Bwana tukapate kusimama katika pengo kama kanisa. Ni kwa sababu ya nchi yetu, kama kanisa ni kwa sababu ya viongozi wetu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Asante ni kwa sababu utalisaidia kanisa lako kwa jumla Bwana. Uinuliwe milele, utukuzwe milele, utukuzwe milele, utukuzwe milele Bwana. Oh Bwana Yesu, watumishi wako Bwana wako mbele zako. Yeyote atakayesimama mahali hapa siku ya leo, tunamleta mbele zako Bwana. Neema yako ikatoshe mahali hapa, neema yako ikatoshe mahali hapa Bwana. Neno lako likafikia watu wako kwa wakati wake, katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Oh Bwana wa majeshi, ukaonekane Bwana, ukaonekane siku ya leo, tukakuone mara tena siku ya leo, maana najua utatenda. Oh Bwana Yesu, wastahili heshima na utukufu ni kwako Bwana, heshima na utukufu ni kwako. Asante ni kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya Bwana, tukikumbuka viongozi wetu kuanzia kwa rais wetu na wale ambao wako chini yake Bwana, tunawaombea asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo kumbuka viongozi wetu katika jina la Yesu. Kumbuka viongozi wetu Bwana. Ni ombi letu ya kwamba wakaongozwe na wewe. Oh, pokea utukufu wote ni wako, atukuzwe. Oh Bwana, uinuliwe milele, uinuliwe milele, uinuliwe Baba milele, uinuliwe Baba Yesu, ushujudiwe milele, ushujudiwe Baba milele, uinuliwe milele, uinuliwe. Yesu uabudiwe milele, uabudiwe Baba milele, uabudiwe milele, uabudiwe. Yesu uinuliwe Baba milele, uinuliwe Yesu milele Baba, uinuliwe milele, uinuliwe.
Hakuna kama wewe Yesu, wewe uabudiwe Baba milele, uabudiwe milele, uabudiwe. Oh Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Twende mbele za Mungu muda huu mzuri. Mungu ametupatia neema ya kuwepo mbele zake, na tuna namna nyingine tofauti ya kumwabudu na kumshukuru kwa upendo wake juu ya maisha yetu. Tunaenda mbele zake asubuhi ya leo. Mtakatifu Mungu wetu uliyetupa neema na kibali, tunawiwa kusema asante kwako kwa sababu ni Baba. Tunawiwa kusema asante kwako kwa sababu ni mtakatifu wetu. Tunasema asante Bwana kwa sababu ya upendo wako. Tunasema asante Bwana kwa sababu ya fadhili zako juu ya maisha yetu. Tunakubariki El Shaddai kwa sababu ni Mungu umetupa neema. Tunakubariki, tunakutukuza Bwana kwa sababu ya neema yako ya pekee katika maisha yetu. Tuko hapa Bwana, tumekusanyika, mioyo yetu imejawa na shukrani. Lengo letu Bwana, tunatamani kukusifu, tunatamani kuliinua jina lako. Asubuhi ya leo tuko hapa tunakusifu Mungu wetu, tunakuhitaji utembee ukigusa maisha yetu, tunahitaji utembee ukitujaza Roho Mtakatifu, tunahitaji tukuone ukitembea ukiyagusa maisha yetu katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakualika, tunaalika serikali ya mbinguni, tunaalika uwepo wako uwe nasi, tunaalika mbingu Bwana zikatawale makutano ya leo. Roho Mtakatifu tuhudumie, Roho Mtakatifu tutembelee, Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tunakupisha asubuhi ya leo, ututembelee Bwana, utusaidie El Shaddai, uyaguse maisha yetu, uyaguse maisha yetu, uyaguse maisha yetu, utuvike nguvu mpya, utusaidie Mfalme mkuu, utusaidie Jehova Adonai, utusaidie uliyeketi juu, katika jina la Yesu aliye hai. Yamekutanika mataifa mbalimbali, tuko hapa tunakusifu wewe ni Baba, tuko hapa tunakuinua wewe ni mtakatifu wetu, tuko hapa tunaliinua jina lako, tuko hapa tunakuhimidi, tuko hapa tunasema wewe ni Baba, tuko hapa tunasema wewe ni mtakatifu, tuko hapa tunakusifu Bwana, tuko hapa tunaliinua jina lako, tunakualika wewe Mungu wetu tukakuone ukitusaidia Bwana wa milele. Tunakualika Yesu ukatawale makutano haya, ukaguse maisha yetu, ukatujaze Roho Mtakatifu, ukatuvike nguvu mpya, ukatupe hatua mpya, ukatupe kuendelea kukusifu na kukuabudu wewe ambaye umetusaidia, wewe ambaye umetuponya na mengi, wewe ambaye umetuokoa na mabaya mengi adui alikusudia juu yetu. Asante maana wewe ni Baba yetu, wewe ni mtakatifu wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Mungu tupendaye, wewe ni Mungu tuwaziaye mema. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tunamwona Mungu wetu yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia. Mweleze vile unataka uwe, mwambie vile moyo wako unahitaji. Mweleze Bwana yuko hapa, anahitaji umweleze wewe, anahitaji umweleze haja ya moyo wako, umweleze haja ya moyo wako asubuhi ya leo. Yesu, asante kwa upendo wako. Yesu, asante kwa neema yako ya pekee. Yesu, asante kwa upendo wako juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Asante kwa wingu lako takatifu. Asante kwa uwezo wako Roho Mtakatifu. Asante kwa msaada wako Mtakatifu Yesu. Ninakushukuru, ninakusifu. Wewe ni Baba juu ya maisha yetu. Wewe ni Mungu, hapana mwingine kama wewe. Oh, hakuna kama wewe Yesu. Hakuna linganishwe na wewe Bwana. Gusa maisha yetu, ponya afya za watu wako, ponya maisha ya watu wako, saidia maisha yetu, tuinue asubuhi ya leo, tujalie neema na kibali machoni pako, katika jina la Yesu aliye hai. Tunakusifu maana ni Baba yetu. Thank you Jesus. Thank you my Lord. Jehova, ninakushukuru. Nasema asante Bwana wangu kwa sababu upo hapa kwa ajili ya kutusaidia, na sisi tuko tayari Bwana kusaidiwa na wewe, Na sisi tumejitoa Bwana, tuko hapa tunahitaji kusaidiwa na wewe. Tumejitoa Bwana, tunahitaji kuguswa na wewe. Tumejitoa Bwana, tunahitaji msaada wako, uyaguse maisha yetu katika jina la Yesu uliye hai. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Tunakushukuru. Asante Roho Mtakatifu. Niabudu na tena kama Haleluya, ninakushukuru. Asante Jehova Nisi. Haleluya. Thank you, Jesus. Patia Yesu makofi mazuri wakati waimbaji wanasimama kuendelea kutupeleka mbele za Mungu. Mpatie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Ningependa tu niwaalike tu mbele, kama kuna kiti iko mbele yako, tukasongee tu mbele, maana kuna wale wanakuja nyuma yetu wakapate tu kukaa mahali pale, ndio tukue na umoja tunapoanza ibada ya siku ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Asanteni, asanteni sana. Amen. Kama kuna kiti iliyo mbele yako, ningependa tu tusongee kwa jina la Yesu, na Mungu wetu atatubariki tunapoendelea na ibada. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ningependa tu tukasimame kwa jina la Yesu tunapoenda kumwabudu Bwana. Chukue nafasi hii ukaongee na baba yako, maana uko katika nyumba yake. Amen.
Amen.
Amesema ya kwamba ako tayari kusikiza haja ya mioyo yetu na kutenda sawasawa na mapenzi yake. Amen. Kwa hivyo ningependa tukakumbuke ibada ya siku ya leo, tukakumbuke watumishi wa Bwana ambao Mungu amewasaidia na amewachagua siku ya leo kuongelesha watu wake. Amen. Tukawakumbuke, tukakumbuke kikundi cha sifa, wale ambao wanatuelekeza kwa mambo ya uimbaji siku ya leo. Atakayesimama mbele ya watumishi wa Bwana, tukawalete tu mikononi mwa Bwana siku ya leo. Tumwambie Bwana achukue nafasi ya kwanza akatusaidie, maana amekuwa pamoja nasi kutoka siku ya Jumanne. Amen. Si tumeshuhudia akiponya wagonjwa. Amen.
Amen.
Tumeshuhudia akitutendea mambo makubwa. Hata leo ni ombi letu ya kwamba tutatoka hapa tukiwa na maushuhuda mengi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana kwenye ibada ya siku ya leo. Inua tu mikono yako mbele za Bwana unapoenda tu kumshukuru Mungu. Ukamwambie Bwana tu ni asante. Siku ya leo nimekuletea sadaka za shukrani kwako. Bwana Yesu anapenda mioyo ya shukrani.
Thank you, Jesus.
Kwa hivyo tu unapomshukuru Mungu kwa moyo wako, mwambie tu Bwana ni asante. Ni asante kwa wema wako, umenisaidia.
Kushukuru tunakuinua, tunaliabudu jina lako.
Ingelikuwa sio wewe kuwa upande wangu singeweza.
Hakuna aliye kama wewe.
Kwa hivyo inua mikono yako kwa Bwana. Mshukuru Bwana kwa maneno. Unapoendelea na kumuinua Bwana na kumtukuza, maana kile hawezi akajifanyia ni ibada.
Wastahili sifa za
Tuko mahali hapa tumpe ibada ya mioyo yetu asubuhi ya leo. Kwa hivyo muinulie Bwana mikono yako juu, ishara ya kumwonyesha ya kwamba umenyenyekea kwake. Yeye ni mfalme wetu, amejawa na rehema na neema mingi.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Bwana, pokea sifa kutoka kwa mioyo yetu.
Pokea sifa remazekatayana
Tunamaanisha asubuhi ya leo tunaposema ni asante, maana yale umetutendea ni mambo makubwa.
ripezekatayana mazaya. Give you glory, we give you honor, O God.
Umetusaidia, umetupa afya nzuri.
Ripezekatayana mazekatayana mazaya.
Tukufananishe na nini?
We give you glory, we give you glory, we give you glory, O Lord.
Sio kwamba sisi ni wazuri mbele zako asubuhi ya leo, lakini neema ndiyo imetutosha Bwana.
Asante mfalme wa mfalme,
Neema yako ndiyo imetutosha, tukufananishe na nini?
ni wewe tu mfalme wa
Wengine wameamka wakiwa wanajihisi vibaya, lakini sisi tu wazima mikononi mwako. Oh, tukufananishe na nini Bwana? Pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa za mioyo yetu asubuhi ya leo, katika jina la
We worship you, Lord. Worship you, Lord. We worship you,
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Yesu mwana wa Mungu aliye.
Lord.
Oh, shela la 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 bazela la baza. Wewe ni mwema, mwaminifu wa kuaminika.
We give you glory, O Lord.
Asante kwa maana wewe ni mwema siku zote.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Umekuwa Bwana, ni ombi letu utaendelea kuwa pamoja nasi, utatuhifadhi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante ni kwa sababu ya siku ya leo Bwana.
Hakuna aliye kama wewe Bwana, wastahili sifa na Bwana.
Siku ya tano Bwana, tunaomba tukakuone, tunaomba tukakuone, tunaomba tukashuhudie wema wako, tunaomba tukashuhudie makuu yako, tunaomba tukakuone ukiponya, tunaomba Bwana tukashuhudie ukikomboa watu wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Glory Jesus.
Bwana Yesu, neema yako ipitao fahamu zote. Oh Bwana, oh Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu tunakuabudu.
We give you glory, O Lord.
Bwana Yesu tunakuabudu.
We honor your holy name, O God. We praise your holy name, O God.
Bwana Yesu tunakutukuza. Bwana Yesu tunakuheshimu. Bwana Yesu tunakupenda.
Yeah.
Bwana Yesu tunakupenda. Bwana tunakupenda. Tunakupenda, tunakupenda.
We give you glory, O Lord.
Tunakupenda, tunakupenda. Oh, tunakupenda Bwana. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Bwana. Tunakupenda Bwana.
We give you glory, O Lord, our God.
Oh my God.
We thank your holy name, O God. We praise your holy name, O God.
Tunakutukuza Bwana. Tunaungana na wazee 24 kukuabudu, maana kile huwezi ukajifanyia ni ibada. Kwa hivyo pokea ibada ya mioyo yetu asubuhi ya leo.
Yes, Lord.
Pokea ibada hii asubuhi ya leo.
Yes, Lord.
Pokea ibada hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu Bwana.
Give you glory and honor, O God.
Oh, we worship you.
Yes, Lord. We give you glory.
Elohim, eternal one. Elohim, you never fail. Elohim, eternal one. Elohim, you never change. Elohim, eternal one. Elohim, you never fail. Elohim, eternal one. Elohim, you never change. Sing Elohim.
Elohim, eternal
Oh, yeah, Elohim.
Elohim, you never change.
Oh, fail. Oh, Elohim.
Elohim, eternal one.
Oh, yeah, Elohim.
Elohim, you never
No one else like you, Lord.
Elohim, eternal one.
Elohim, Elohim.
Elohim, you never
Oh, yes, sing Elohim.
Elohim, eternal one.
Oh, Elohim,
Elohim, you never fail.
Jehovah Elohim, the God of all creation, He whose word cannot be broken, the self-existing mighty one. Oh, the Lord created, Lord of Lords, sing Elohim.
Elohim, eternal
Oh, yeah, Elohim,
Elohim, you never
oh, oh, Elohim,
Elohim, eternal
yeah, Elohim,
Elohim, you never
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe,
oh Baba,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Yesu wetu,
ni wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe, wewe Bwana ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, hakuna mwingine, ni wewe tunangojea, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe. Shete mazari mara reposekete baradesha paya, rekete bezelina maradesha paya, vokotabazamina rente mazaya rate rempaloze le maradesha paya, rekete bezeli falante zakaya dadadadabazali rempelose le maradesha pa rekete sekete baradesha paya rakayata bazekete ba rempalozi limaradesha paya rakata bazekete ba rekete bazeli falonta jendi maradesha paya. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe asubuhi ya leo Bwana, ni wewe asubuhi ya leo Bwana, ni wewe asubuhi ya leo Bwana. Oshete mazele falante rebezekete baradeshata falonte mazali roko tabazakata jendina mala tayo rempalozi lina rikituba shata ratasheteni rampalozi nayo rekete bazolita vonta mazariata rekete bezeli falanta maya shalama zakata baradesha mina maya rekete bezeli falanta shete meze falanta mazoli rakayada bazekete baradesha paya rakayada bazekete vasete mezeli falanta mazaya lekete ligomasia nananianane shete mazaria nanananiana rakayada bazelina Falonta maya lante meza nina. Bwana, hatuna mwingine, hatuna mwingine Bwana asubuhi ya leo. Ni wewe Bwana tunagojea, ni wewe Bwana tunagojea, ni wewe Bwana tunayeabudu. Hatuna jina jingine ila jina lako.
Yes, Lord.
Shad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 a. Shanini mezerina na miana namo. Oh Mungu, twakualika utawale. Oh Mungu, twakualika utawale. Oh Mungu, twakualika utawale. Karibu, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu, fanya mapenzi ya Bwana. Roho wa Mungu twakualika utawale. Roho wa Mungu twakualika utawale. Yesu, Roho wa Mungu twakualika utawale. Roho wa Mungu twakualika utawale. Karibu, karibu, Shete mazali ya mama, karibu, Shete mazali faleta mazali ya maneno.
Fanya mapenzi.
Oh, karibu, Rekete mazali Rekalase riki misikiti. Oh, karibu, Shete rakopa Repo kataya pa Zipi piki mama. Karibu, Shete Shana mazali falante redemezelina maya. Roho Bwana, tunakualika, tunakualika Bwana, tunakualika Bwana. Roho Bwana, shukia watu wako sasa kwa jina la Yesu. Shadadadadadadadada Raka yadabazekete baradesha falonta maradesha nina raka yadabazeli falante nemberedesha nayo reketebesha nina. Oh. Oh. Ah. Oh, Roho Bwana shanama sharabazekete baradesha tayo. Bwana, tunatamani tukuone, tukuabudu Bwana, tukuabudu Bwana, tukuabudu Bwana. Shadadadadadadada shanine menze nimaya raka yadabazeri falanta shelebezenini mididishinina lidisha nina maradesha tayo raka yadaba tembezeli rentembezeninaya shata mazala falante mezenina raka yadadadadada shendeni Ridi mizinina. Wewe Bwana. Oh. Nataka nione uso wako. Nikuabudu, nikuabudu, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu Yesu, nikuabudu, natamani nikuone, niuone uso wako Bwana, nikuabudu Yesu, Shetemezerina maradesha paya. Yesu, natamani, natamani nikuone, nione uso wako Yesu, natamani, natamani Shete lepanosha maradesha katabazeteri.
Natamani nikuone, Yesu, nikuone uso wako, nikuabudu,
Natamani shata retosha paya. Yesu, Yesu,
nikuabudu,
Yesu, jina lako Yesu nakutamani. Shatabaradesha rakatabazarine maradeshata. Yesu, jina lako mwambie leo, mwambie leo. Shatamazarine nenenie na maradesha.
Nakutamani,
Yesu,
jina lako
Yesu,
Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
nakutamani, nakutamani,
nakutamani.
oh Yesu, jina lako Yesu wangu nakutamani, nakutamani Yesu, oh Yesu, jina lako Yesu nakutamani, nakutamani, oh Yesu, jina lako Yesu nakutamani,
Thank you, Jesus.
Jina lako Yesu nakutamani, Shata mazarine maranina na mazata. Bwana, jina lako ni la kutamani, jina lako ni la kutamani Yesu. Tunalihimidi jina lako Bwana.
Nakutamani.
Shana mazari falante mizanina rakayada baziteri na mazali falasi ni maza shana mazari na nani na mazari nani shana na nini nini. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona,
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante.
oh,
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante.
Yesu lako, asante,
Asante, wewe ni mwema, asante.
asante Baba,
Asante, nasema asante.
oh, asante,
Asante, wewe ni mwema, asante.
asante.
Asante, nasema asante.
Hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Amen.
amen. Kina nani wako tayari kusifu Bwana? Amen.
Amen.
Hallelujah, nione kwa ishara ya mikono. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Nitaimba hallelujah asubuhi, nitaimba hallelujah mchana, nitaimba hallelujah jioni, hallelujah na hata usiku. Nitaimba hallelujah asubuhi, nitaimba hallelujah mchana, nitaimba hallelujah jioni, hallelujah na hata oh, nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Mimi nitaimba, yeah. Oh, yeah. Oh, nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Mimi nitaimba, oh, nitaimba. Yeah, Baba, Ah, wapi vigelegele kwa Yesu? Hey. Hallelujah. Hey. Oh, nitaimba.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Mimi nitaimba. Oh, nitaimba. Oh, Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kucheka hawakulia, wa furaha na wa kucheka. Haleluya, nina wimbo wa Na majira yote, wimbo huu katika haleluya nitaimba.
Nitaimba haleluya
Nitaimba,
nitaimba haleluya
mimi nitaimba,
nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Haya, wapi makofi kwa Yesu? Tunapocheza tu kidogo kidogo kwa Yesu. Hey, haleluya. Yesu ni wa wakati. Kwa wakati wako nitaimba Baba. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya jioni, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata oh, nitaimba,
Nitaimba haleluya
nitaimba,
nitaimba haleluya
mimi nitaimba,
nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haya, wapi vigelegele kwa Yesu? Yeah. Oh, nitaimba,
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku.
nitaimba, Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana.
Nitayainua macho yangu milimani,
msaada wangu watoka wapi?
Msaada wangu ni kwako Bwana.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana.
Nitayainua macho yangu milimani, Msaada wangu watoka wapi?
Haleluya. Msaada wangu ni kwako Wapi mikono ya Yesu ni yetu?
Bwana.
Haleluya. Nisikie tu vigelegele kwa Yesu. Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana. Mimi nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu ni kwako Bwana.
Nitayainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi?
Msaada wangu ni kwako Bwana. Haleluya.
Yeah.
Haleluya. Haleluya. Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, oh Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, Haya, tunacheza tu kidogo. Tunacheza kidogo. Ai,
Cheza kidogo.
Haleluya, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya,
Haleluya, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, oh, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, Simba wa Yuda utukuzwe.
Haleluya, oh, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, oh, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, Yesu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, oh, Mungu wa uzima utukuzwe.
Yesu ni uzima
Wa milele, wa milele, wa milele, Wa milele.
Yesu ni uzima uzima. Haya, twende. Haya, twende. Wapi vigelegele, vigelegele kwa Yesu? Haya, twende. Haya, twende. Haleluya, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Haleluya, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, oh, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, Mungu wa uzima utukuzwe.
Haleluya, oh, Mungu wa uzima utukuzwe.
Yesu ni wazima wazima, ni wazima,
Wa milele, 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 wa milele.
wazima, Yesu ni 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 wazima, Ah, twende tu. Twende tu. Ni wazima, wazima, Yesu ni wazima, wazima, Baba ni wazima,
Milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele,
wazima, Yesu wa uzima, uzima wa milele. Hallelujah! Hallelujah!
Haleluya. Haleluya. Vigelegele kwa Bwana wa majeshi. Hakika alishinda kifo na mauti. Ndio kupatikana kimelipiwa gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Nimeokoka asubuhi ya leo. Namshukuru Bwana kwa wema na fadhili zake. Tukaweze kupokea vitu vyetu na tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie tu kuangalia aliye karibu na wewe. Mwambie ni hii tu siku njema Bwana aliyoiandaa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii siku umeandaliwa kwa makusudi ya Bwana, si kwa sababu ya makusudi ya wanadamu. Haleluya. Ni kwa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahala panapostahili. Kwa hivyo jisikie huru ukiwa kwa nyumba ya Baba. Hapa ndipo tu pana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikaweze kuchukua nafasi hii nikaweze kukaribisha waimbaji Wa Heroes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwaya ya Heroes wakaweze kutuelekeza hapo pengine na tutabarikiwa. Karibuni sana Heroes. Mungu awatende mema. Tuwapigie makofi mazuri.
Amen. Hakika jicho la Mungu linaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lako ujichunge sana, kwa sababu yeye sio kama mwanadamu asikose kuona na kufahamu mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi nyingine nataka kuwapa wanakwaya wa Ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi, karibuni sana. Tuwapigie makofi mazuri.
Tuwapigie makofi mazuri, mbarikiwe wapendwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Enyi wana wa Mungu, mzidi kutenda mema ili mkaweze kupokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Watendao maovu ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bila kupoteza wakati, naomba tu nikaweze kuchukua nafasi hii kaweze kumwalika our pastor, Pastor Ken, ili akaweze kuendelea kutoka pale na tutabarikiwa. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa kufikia hapo. Tumebarikiwa. Tumebarikiwa. Tuinuke kwa miguu yetu kwa dakika moja. Nataka tuweze kumshangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele kwa yale ambayo ametutendea siku ya leo. Tuko katika siku ya sita na hakika tumeona wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaweze kumshangilia Bwana kwa dakika moja. Ambia jirani yako kwa dakika moja. Nataka tumshangilie Bwana. I want us to make a joyful noise to the Lord for all he has done for us. He has been faithful. Today is day number 5 na hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Haleluya. Suinue hiyo mikono yako, inua hiyo mikono yako, inua hiyo mikono yako. Sasa shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Mpe shangwe ya sifa. Mshukuru Jehova. Mshangilie Bwana. Wacha nisikie kelele kwa Bwana. Hakika amekuwa ni Mungu mwema, amekuwa ni Mungu wa ajabu. Hey, mwambie Bwana ni asante. Mpe shangwe, mshangilie Jehova. Amen. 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 Just give your neighbor a high five. Pea jirani yako a high five, mwambie you are looking good. Unapendeza asubuhi ya siku ya leo. Mwambie you are looking better than I saw you yesterday. Amen, amen. Kama bado tumesimama hivyo, nataka nikaweze kumleta mtumishi wa Mungu ambaye atatuhudumia asubuhi ya siku ya leo. Mtumishi wa Mungu ambaye alitubariki sana juzi kwa lile neno ambalo Mungu alikuwa ameweka ndani yake, na ninajua kwamba hata asubuhi ya siku ya leo ameandalika na hakika tutaweza kubarikiwa. Nataka tuweke mikono yetu pamoja tunapomleta mtumishi wa Mungu Pastor Eliakim anapokuja kutuhudumia asubuhi ya siku ya leo. Piga makofi hadi atakapofika. Weka makofi mazuri tunapomshangilia mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania. Weka hayo makofi vizuri. Shangilia neema ya Bwana.
Bwana wetu asifiwe. Endelea kuniombea hapo ulipo.
Keep on praying for me from wherever you are.
Nasikia sauti yangu haiko vizuri kidogo.
I hear my voice is not that well.
Asante kwa kuwa umekubali kuniombea.
Thank you because you have accepted to pray for me.
Kumbuka, unikumbuke Bwana Yesu, nakuomba unikumbuke. Kumbuka, unikumbuke Bwana Yesu, nakuomba unikumbuke. Nakukumbusha unikumbuke Bwana Yesu nakuomba unikumbuke. Kumbuka, unikumbuke Bwana Yesu nakuomba unikumbuke. Bwana wetu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutupa siku ya leo.
We thank God because of this day.
Nakumbuka siku ya juzi tulijifunza kuhusu Mungu anapoamua kwa nini Mungu kumkumbuka mtu maana yake nini?
I remember the other day we were taught about God remembering somebody, what it means.
Tukasema kwamba Mungu anapomkumbuka mtu,
And we say that when God remembers somebody,
cha kwanza anaangalia mahusiano yao kati ya wewe na Mungu.
the first thing he looks at is your relationship with him.
Hicho ndicho akiona mahusiano yako kati ya wewe na Mungu,
When he sees your relationship with him,
ndiye anamsababisha Mungu kumkumbuka mtu.
it makes him to remember somebody.
Na tuliona Hana alipomkumbukwa na Mungu.
And we saw when Hannah was remembered by God,
Ukisoma Samueli ya pili sura ya 2 anasema,
when you read 1 Samuel verse number 2:2,
Mungu umekipanua kinywa changu.
it says that God, you have enlarged my territory.
Maana yake Mungu akimkumbuka mtu,
Meaning that when God remembers somebody,
anafanya kinywa cha mtu kinapanuka.
he makes his territory to be widened.
Kinywa cha Hana kilikumbuka kwa sababu alifanikiwa kupata mtoto.
The mouth of Hannah was remembered because he was able to get a child.
Kwa hiyo ninakusihi dumisha mahusiano yako kati ya wewe na Mungu.
And therefore I want to plead with you that you keep your relationship with God.
Bwana wetu asifiwe.
Praise God.
Lakini leo tutajifunza neno moja. Biblia inaandika kwa Zaburi sura ya 45 mstari wa kwanza.
But today we are going to learn about something in the book of Psalms 45 from verse number 1.
Imeandikwa hivi:
It has been written,
moyo wangu umefurika. Imeandikwa moyo wangu umefurika kwa neno jema.
My heart is full of good words.
Sasa ndio najiuliza, moyo umefurika kwa neno jema, nini nia ya mwandishi huyu?
And therefore I ask myself, when the Bible says that my heart is full, what does it mean?
Kwa nini anasema moyo umefurikwa na neno la Mungu?
Why does he say that his heart is full of the word of God?
Kwa nini asiseme neno la Mungu limo moyoni mwangu?
Why did he not say that the word of God is in my mouth?
Anatumia limefurika.
He uses the word it is full of.
Kwa nini anasema hivyo?
Why does he say this?
Lakini mwingine anasema imeandikwa kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16,
It is written in Colossians 3:16,
neno la Kristo na likae kwa wingi mioyo na ndani yenu,
that the word of Lord should dwell in you
kwa hekima yote.
with all diligence.
Kwa nini waandishi hawa wanasema neno, mwingine anasema limefurika moyoni,
Why does the writer say that it is full in my heart?
mwingine anasema likae kwa wingi moyo ndani yetu kwa hekima yote?
Another one says that it dwells in you with all diligence.
Kwa nini asiseme tu neno la Kristo na likae ndani yetu?
Why did he not just say that the word of God should dwell in us?
Kwa nini anasema likae kwa wingi?
Why does he say that it should be there for long?
Kwani neno la Mungu likipungua madhara yake nini?
When the word of God is not more in us, what are the consequences?
Na kama moyo ukijawa na neno la Mungu faida yake nini?
And what are the benefits when your heart is full with the word of God?
Ni kwa nini moyo ujawe na neno la Mungu?
Why should your heart be full with the word of God?
Mungu wetu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Anapotumia moyo,
When he uses the heart,
anamaanisha nafsi.
He means the spirit.
Anamaanisha nafsi.
He means the spirit.
Anaposema ana maana nyingine mtu wa ndani.
He means the inner person.
Anasema ukichukua moyo pamoja na nafsi, Kiswahili kingine anasema mtu wa ndani.
He says that when you take the word with your spirit, it means the inner person.
Kwa hiyo maana yake mtu wa ndani ajawe na neno la Mungu.
What it means is that the inner person should be full with the word.
Maana yake neno la Mungu lifurike moyoni kwa mtu wa ndani.
It means that the word of God should be full in the inner person.
Mungu wetu atusaidie sana.
Praise the name of the Lord.
Kazi mojawapo, kama neno la Mungu likafurika ndani ya moyo wako,
If the word of God will be full inside us,
nimeandika kazi ya kwanza.
It is written,
Kazi ya kwanza inayofanya
the first thing that it will do
ni kumtengeneza mtu,
it is to make someone,
kumbadilisha mtu, mtu mbaya kuwa mtu mzuri,
to change someone, a bad person to become a good person,
mtu mbaya kuwa mtu mzuri.
a bad person to become a good person.
Neno la Mungu lina uwezo wa kumbadilisha mtu.
The word of God is able to change somebody.
Kwa nini neno la Mungu lina nguvu ya kumbadilisha mtu?
Why is it that the word of God has the power to change somebody?
Imeandikwa kwa Waebrania sura ya 4,
It is written in Hebrews chapter number 4,
sura ya mstari wa 12.
verse number 12, Hebrews 4:12.
Imeandikwa hivi.
It is written this way.
Tunaziangalia sifa za neno la Mungu.
We will look at the characteristics of God.
Imeandikwa hivi.
It is written this way,
Neno la Mungu lina nguvu.
that the word of God has power.
Kwa hiyo tunaona ili neno la Mungu liweze kumbadilisha mtu,
And therefore we see for the word of God to change someone,
kwa sababu lina nguvu.
because it has power.
Na sifa nyingine, li hai.
And another characteristic that it is alive.
Neno la Mungu li hai.
The word of God is alive.
Sifa nyingine, neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili.
Another characteristic is that the word of God is like a sword that cuts on both sides.
Sifa nyingine, neno la Mungu ni jepesi kutambua mawazo ya mtu na kusudi la moyo.
Another characteristic is that the word of God is able to identify the mind of a man.
Mungu wetu atusaidie sana.
God bless us so much.
Kwa sababu hizi nilizokutajia,
Because of this what I've given you,
tunaamini kwamba neno la Mungu lina nguvu la kumbadilisha mtu
we believe that the word of God has the power to change someone
kutoka mtu mbaya mpaka awe mtu mzuri.
from being a bad person to becoming a good person.
Unajua ni vigumu sana
You know, it is so hard
kumbadilisha mtu mbaya
to change somebody who is not a good person to be a good person.
awe mtu mzuri. Ni jambo moja gumu sana
It is one of the most difficult things.
kuliko kumbadilisha mtu mzuri, kuliko kumbadilisha mtu mzuri kuwa mtu mbaya.
Rather than changing a good person to become a bad person.
Hii ni ndani ya dakika moja tu.
It is just 1 minute to do that.
Lakini kumbadilisha mtu mbaya kuwa mtu mzuri
But to change a bad person to become a good person,
ni gharama kubwa.
it takes a lot of sacrifice.
Na mtu anabadilishwa wapi?
And somebody is changed where?
Anabadilishwa ndani.
He is changed from inside.
Ndani ya nini?
From inside.
Ndani ya moyo.
Inside the heart.
Moyo wa mtu umejaa mambo mengi.
The heart of a man, it is full of so many things.
Mojawapo kiburi,
And one of them is being proud,
mawazo mabaya.
thinking of bad things.
Kama hujaokoka uzinzi huko humo.
If you are not saved, you are still doing bad things.
Mtu anakuwa mwizi.
Somebody becomes a thief.
Ndivyo Yesu alivyoeleza kwa Injili ya Marko sura ya 7 nadhani mstari wa 20.
And that's why Jesus spoke in the book of Mark 7 verse number 20.
Kwa hiyo moyo wa mtu kuubadilisha mpaka neno la Mungu liingie ndani yake.
And therefore to change the heart of a man, the word of God must enter him.
Mungu wetu atusaidie sana.
Blessed be the name of God.
Kubadilishwa uwe mtu mzuri.
That you be changed to become a good person.
Mpaka neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako.
Until the word of God richly dwells in you.
Lifurike ndani ya moyo wako.
That it richly dwells in you.
Moyo wa mtu una vyumba vingi.
The heart of a man has so many rooms.
Hata kuokoka mtu anaweza akaokoka vyumba baadhi, kwingine akawa hajaokoka.
Even receiving salvation, you can be saved in one way, but another way you have not been saved.
Kwa hiyo kuokoka ni mchakato.
And therefore to be saved is a process.
Mungu wetu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kwa hiyo kazi mojawapo inayofanya kazi ya neno la Mungu lina kumbadilisha mtu.
And therefore the word of God changes a man.
Mmoja ya watu waliobadilishwa na Mungu tunasoma habari za Paulo.
One of the people who was changed by the word, we read about Paul.
Paulo alikuwa sio mtu mzuri wakati alipokuwa anaitwa Sauli.
Paul was not a good person when he was called Saul.
Aliua watu wa Mungu.
He killed the people of God.
Mungu wetu atusaidie.
May the Lord help us.
Mpaka wakati anabadilishwa
Until the time he was changed
awe mtu mzuri,
to be a good person.
alipata hasara pengine ya mwili.
He received afflictions of the body.
Walipokutana na Mungu,
When he met God,
Mungu alimwambia ni vigumu kwako kuupiga teke mchokoo.
God told him it is not easy for you to be acceptable.
Mungu wetu atusaidie sana.
The Lord help us.
Na wakati anabadilishwa akawa kipofu alipokutana na neno la Mungu.
And when he was changed while he was still blind,
Akawa kipofu kwa siku 3.
he still remained to be blind for 3 days.
Na alipoombewa kuna magamba yakaanguka ya macho.
And when he was prayed for, there are scales that came out of his eyes.
Tokea wakati huo macho yake yakawa sio mazuri.
From that moment, his eyes were not good again.
Kwa hiyo kwa maana nyingine Mungu anapombadilisha mtu kwa neno lake,
In another way, when God changes a man through his word,
wakati mwingine mpaka anaweza ukalemaa.
sometimes you may be crippled.
Mungu wetu atuhurumie sana.
May the Lord have mercy upon us.
Kwa hiyo neno la Mungu likae ndani yetu kwa wingi, ili liweze kutubadilisha,
And therefore may the word of God dwell in us, so that it be able to change us.
Tubadilishwe tuwe watu tunaofaa,
That we be changed, we become better people.
tuwe watu tunaofaa.
We become better people.
Mungu wetu atuhurumie.
May the Lord have mercy upon us.
Kulikuwa yani neno nimeeleza nikasema ndani ya moyo wa mtu kama bado hujabadilishwa, mmojawapo humo ndani kunakaa macho ya uzinzi.
I've said in the heart of a man, if you have not been changed, one of the things that is inside you, it is at the eyes to sin.
Kuna mtu fulani akawa anasema yeye alikuwa ameokoka,
Another person said that he was saved,
lakini macho yake yalikuwa bado hayajaokoka.
but his eyes were not saved.
Walikuwa wakitembea wanawake huku nyuma, yeye anawakazia macho hivi.
He used to look lustfully at women.
Anapoangalia makalio yao hivi,
When he looks at their behind,